Katika safari ya maisha yako kuna wakati utapitia vikwazo. Katika safari ya kuelekea kwenye kusudi lako utapitia vikwazo. Katika safari ya kupata kila ambacho Mungu amekiandaa kwenye maisha yako kuna vikwazo lazima uvivuke. Hakuna kitu rahisi duniani. Ukikubali kueleweka na kila mtu, hutoeleweka na yeyote, na Mungu muda mwingine hatokuelewa. Wanadamu hapa duniani wanapenda wapendwe, wathaminike, wakubariki, lakini pia waeleweke kwa wanadamu kuliko jinsi Mungu atakavyoelewa. Ndio maana wengi wanafanyiwa maamuzi na ndugu, jamaa, marafiki katika safari za maisha yao. Kitu muhimu kwenye maisha ya mtu, asipokuwa na nguvu ya kukitetea, kukilinda na kupambana mpaka akipate, yule mtu atakuwa kila wakati majira yanapofika anapishana na lile kusudi la Mungu. Nataka nikuulize, ni mambo mangapi ambayo Mungu una uhakika ameyaweka kwenye maisha yako, lakini umekata tamaa na hauko tayari kusonga mbele na umetoka kabisa kwenye ramani? Lakini leo nataka nikwambie, nataka nikutaarifu, nataka nikufahamishe, usikubali kuchoka. Usikubali kuwapa wengine nguvu wanadamu kuliko jinsi unavyomsikiliza Mungu na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Maisha na safari ya duniani, hakuna kitu rahisi kukipata. Kila kitu kinahitaji kutoa jasho. Hata kumtumikia Mungu utapitia vita. Hata safari yako ya ndoa utapitia vita. Hata safari yako ya kiuchumi, safari yako ya kimahusiano, safari yako ya kutimiza kusudi lako, jiandae kwa vita. Je, umejipanga kukata tamaa na kunawa mikono na kukimbia usipambane kutimiza kusudi lako? Je, uko tayari kuwapa wengine nguvu wafanye maamuzi muhimu na ya maana kwenye maisha yako? Kumbuka, duniani usipokuwa una ujasiri wa kufanya maamuzi ya maisha yako mwenyewe na kuyasimamia, bado hujakomaa. Bado. Leo unataka nini kwenye maisha yako? Je, unataka uwe mfanyabiashara mkubwa? Unataka uwe mtumishi mkubwa? Unataka ndoa? Unataka biashara? Unataka kazi? Unataka uongozi? Ni nini kinachokuzuia? Bartholomeo alipokuwa anamlilia Yesu Kristo, anasema mwana wa Daudi ni rehemu. Wengi walimvunja moyo, wengi walimkatisha tamaa, wengi walimwambia acha kumsumbua mwalimu. Lakini kwa sababu hakukubali kuwasikiliza watu, bali alizidi kupiga kelele, baadaye Bwana Yesu Kristo akamuita akamwambia, niitie huyo. Alipokuja akamuuliza, unataka nikutendee nini? Akasema, Bwana, nataka kuona. Akasema, pokea sawasawa na imani yake. Kwa hiyo asingezidi kupiga kelele, asingezidi kumlilia mwana wa Daudi, asingezidi kusimamia lile kusudi na kukubali kukatishwa tamaa na zile kelele za watu wa nje. Je, angepokea uponyaji? Angepokea muujiza wake? Na wewe ni kelele ngapi leo zipo unaziona ni za muhimu, unaziona kama zinakutengeneza kwenye maadili na mfumo fulani, lakini zinataka kukukwepesha na kukupoteza kwenye safari ya maisha yako. Lakini wewe umezisikiliza, umekaa kimya na hutaki kusonga mbele kupigania kusudi lako. Usikubali. Maisha unaweza kufanya maamuzi. Maisha lazima yanahitaji maamuzi magumu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.